Mke wangu, mimi ndio nimekufuata. Unajua siku moja tu iliyopita ulikuwa unaniuzi, lakini nilikuwa napata tabu sana. Nimekumisi mke wangu, nimekuja kukufuata.
Mwanaume anahitaji kudekezwa. Kama utashindwa kumdekeza mume wako, basi lazima atafute sehemu ya kudekea.
Alafu hizo habari za kusema oh, sijui kana boxer, sijui nini, sizitaki. Usijisahau.
Mke wangu, mke wangu, hebu niletee alikasusi yangu hii. Mchukue mgeni ukamwonyeshe chumba chake.
Twende.
Hivi wewe, kwani unakuwa umheshimu mumeo? Ina maana haujui kuwa mwanaume anahitajika kuheshimiwa?
Mbona mimi mume wangu nampenda tu.
Hicho ndicho unachokosea. Mwanamke hapaswi kupenda, ila anatakiwa kujali, kuheshimu na kusikiliza. Mwanaume ndo anatakiwa kupenda, na ndo maana ameruhusiwa kuoa wanawake hadi wanne endapo akiwapenda, na anakuwa na uwezo wa kuwahudumia. Ila usijali, ngoja nikupe dawa leo. Karibu bwana.
Asante bwana. Vipi bwana?
Salama kabisa.
Safi kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana heri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Naona unajiandaa hapa, unataka kuelekea mashambani huko.
Vipi ulikotoka? Tunaandaa, si unajua msimu.
Kama tulivyoongea jana, mimi ndo nimemfuata mke wangu.
Hamna shida Bi Farida. Ngoja nikuitie. Bi Farida. Bi Farida. Njoo mara moja.
Oh, mke wangu huyo.
Shikamoo mume wangu.
Marahaba. Mke wangu, mimi ndo nimekufuata. Unajua siku moja tu iliyopita ulikuwa unaniuzi, lakini nilikuwa napata tabu sana. Nimekumisi mke wangu, nimekuja kukufuata. Turudi nyumbani.
Mume wangu mimi hata siondoki.
Umesema?
Siondoki leo.
Sasa uondoke leo unamaanisha nini sasa?
Fundi amenifundisha lakini kuna vitu vingine bado sijavielewa. Kwa hiyo naomba tu niache niendelee kufunzwa zaidi.
Mke wangu, usichokielewa nini? Usichokielewa nini? Mbona unapenda kunitia aibu? Usichokielewa nini? Wakati unajua kabisa sifa za kijiji kizima, ukija kwa huyu fundi masaa 24 tu unaelewa kila kitu.
Kweli mume wangu amini. Yaani fundi mimi kanifundisha lakini kuna vitu bado hajanifunza vizuri. Wewe unataka nirudi nyumbani kule tuanze kugombana maisha yale ya mwanzo unayapenda. Acha mimi fundi anifundishe hapa, anifundishe vizuri kabisa.
Samahani fundi, hebu ngoja. Mbona sikuelewi?
Mume wangu huwezi kuamini. Usiku tumelala, kavua koti lake kaeka pembeni, kalala na singlendi na boxer yake. Hatujafanya chochote. Kwa mume wangu mimi niko nakuomba tu. Usiku wa leo nimchunguze vizuri, labda tutapata majibu.
Yaani hujaelewa chochote kile.
Kweli mume wangu sijaona chochote.
Usijisahau. Usijisahau mke wangu. Alafu hizo habari za kusema oh sijui kalana boxer sijui nini sizitaki. Usijisahau. Mimi nina moyo. Alafu jua mimi mumeo.
Hamna mume wangu, sio unajua tupo kwenye mishi, afu si unaniamini mimi mke wako. Tunda hili la kwako tu mume wangu.
Na mimi na moyo ujue. Na mimi na moyo. Sasa hivyo sijui kavua sijui na nini usijilimbwase, usijilimbwase mke wangu. Na usisahau kwamba tumekuja kufanya kazi mke wangu. Hii ni kazi. Unaelewa hilo eh? Kwa tuje tufanye kazi, tufanye kazi. Mimi sitaki masiala mke wangu. Na wewe umeanza kujilimbwasa tu.
Sio mume wangu.
Ah, basi sawa tena. Ah, bwana fundi.
Na
Nimekaa na mke wangu kanielewesha, nimemuelewa. Hivyo nitamuacha hapa ndani ya siku hizi mbili. Huenda kesho kesho kutwa nikaja nikampitia. Naomba umpe darasa bwana.
basi hamna shida juu ya hilo, mimi nitampa dara.
Ah, basi sawa mke wangu. Kuwa makini basi nakuacha hapa. Ah, bwana mimi naenda bwana. Ah, mke wangu mimi naenda.
Mume wangu.
Ah. Ah, mke wangu.
Kitu msichokijua, mwanaume yupo kama mtoto. Asiposhiba nyumbani, basi lazima akale kwa jirani. Isitoshe, mwanaume anahitaji kudekezwa. Kama utashindwa kumdekeza mume wako, basi lazima atafute sehemu ya kudekea. Hapo ndipo utaposema wanaume wanasaliti. Kwa hiyo inatakiwa mjue kuhandle mapenzi yenu.
Shamba naondoka. Njoo. Njoo tuoge. Ndiyo, njoo. Njoo bwana. Ananibaka! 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 Ananibaka.
Yuko wapi anayekubaka?
Yule ananibaka.
Mimi